Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuingia katika madhabahu hii.
Jina lako?
Majina ya kwangu naitwa Makamba Ndioto, nimetokea eneo la Ngaramtoni hapa.
Ndio.
Nimekuja kuondoa nadhiri ambayo tulimwekea Mungu. Tulikuja kwenye mkutano, ilikuwa 2018. Mke wangu alikuwa ni mjamzito.
Oh.
Tukaja hapo hivi, mkutano ilikuwa hapo mwezi wa 5.
Ndio.
Tukakaa hapo hivi, Mungu akatuonekania. Nilishuhudia. Tulikuja kwenye mkutano na Mungu akatuponya kwa sababu mradi wetu wa kuku ulikuwa umekufa na Mungu akaponya kupitia kwa mtumishi wa Mungu kwa kuhubiri tu, tukamuona Mungu, mradi ukawa uko vizuri.
Oh. Nani anawakumbuka watu hawa? Ndio wewe ulikuwa unasema kuna mtu anaapia au kwenye chumba
Ndio. Mtumishi alikuambia tulipita na mke wangu kwenye shamba ya mama mmoja hapo karibu na jirani ya kwetu. Mke wangu akawa ameumwa mguu. Akakaa sana, akawa ananiambia unajua hii mguu itabidi kafanywe operation. Nikamwambia hautafanywa operation. Lakini tulipokuja tu kwenye mkutano 2018, hiyo mguu kuanzia hiyo 2018 mpaka na leo hajasikiaga tena.
tena.
Alikuwa anatumia madawa ya kupaka, ya kumeza, lakini bado mfupa ilikuwa inamuuma hapa hivi. Lakini alikuja kupona moja kwa moja, tunamshukuru Mungu.
Oh.
Ya tatu, mke wangu alikuwa na mimba, akawa amemuomba Mungu akamwambia nikienda kwenda kujifungua, kwa sababu ilikuwa imebaki siku chache sana. Akamwambia Mungu, nikienda kwenda kujifungua salama, nitarudi kwenye madhabahu yako kuja kukushukuru.
Oh.
Mungu akaenda kwenda kumfanikisha, akajifungua salama.
Oh.
Lakini akaja kujisahau, mtoto wake akawa anaumwa mara kwa mara. Siku moja nikamwambia, kwa nini mbona mtoto anaumwa kila wakati na mtoto
Si amepokea alafu akasahau.
Ndio mtumishi wa Bwana. Nikamwambia kwa nini mtoto mbona anaumwa? Nikamwambia hebu angalia nini shida. Akaja akakaa akaniambia, unajua alimwambiaga Mungu tutarudi kule kwenda kumshukuru Mungu. Nikamwambia wapi? Akaniambia kwa mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe. Nikamwambia tumpeleke mtoto.
Oh.
Na kuanzia hiyo siku ambayo tumeweka mipango ya kuja hapa, mtoto hakuugua tena.
Tena.
Juzi tulikaa akaniambia, unajua namshukuru Mungu sasa hivi mtoto wangu haumwi. Nikamwambia ni kama yule mwana mpotevu alivyofikiri tu moyoni mwake. Kwa hiyo na wewe umefikiria kwamba utaenda kwenda kuondoa nadhiri ya Mungu. Mungu akamfanikisha mtoto, mtoto hakuumwa tena. Ya nne, mtoto huyu anaitwa Elibariki Makamba. Nimependa kumpa hiyo jina. Kwa hiyo pia nimempa jina la Elibariki. Napende pia kumshukuru Mungu kwa sababu ukisoma kitabu cha Timotheo 3 mstari ule wa 7 anasema askofu awe ni mtu wa kushuhudiwa na watu wa nje. Tunamshuhudia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunawapata vizuri sana. Kwa wale wanayemsupport mtumishi wa Mungu kuhakikisha tunawapata Channel 10 habari maalum, wote tunawasikia kabisa akifundisha katika ulimwengu wa roho. Tunampata mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki mtumishi.
Barikiwe sana.
Nafikiri baada ya muda mfupi Mungu atawabariki, mtakuwa na redio yenu. Tunataka tupate redio ambayo tutakuwa tunasikiliza chote.
Barikiwe sana. Mama, karibu kama una neno la kusema.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu aliyenifikisha mahali hapa. Nilijisahau kweli, lakini namshukuru Mungu na amenikumbusha na nimefika. Namshukuru sana Mungu. Nakumbuka nilitoa ushuhuda siku hiyo na mama wangu akaitwa mbele, kwani nilikuwa mjamzito, imebaki siku 5 nijifungue. Nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa na hali ya mauti. Ni usiku silali, naona tu kwamba na jeneza langu na jeneza la mtoto. Nikaa nimeingiza hofu sana, nikaenda hospitali, Mungu akanisaidia nikajifungua salama. Nikaja ndio leo Mungu ametoa kibali, nimekuja kumshukuru kwa hayo yote.
Jina lako ni Bariki. Salimia. Marhaba. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kuja kutoa nadhiri, na mtoto huyu atakuwa baraka kwenu.
Amen.
Na kupitia mtoto huyu, hata kama mna wengine, Kupitia mtoto huyu, kwa sababu mmefanya yaliyo maagizo ya Mungu na mmeona Mungu ndio amewapigania hiyo vita.
Amen.
Nataka niseme neema ya Mungu itakuwa juu ya mtoto huyu na mtafanikiwa na wenzao watakuja kufanikiwa, lakini huyu anakuwa kama lango.
Amen.